Ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo, atakapokuwapo. Nilipo nami, nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo, atakapokuwapo. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, ataiangamiza. Mtu akinitumikia
Anifuate, asema Bwana.
Mtu akinitumikia
Anifuate, asema Bwana.
Nilipo nami,
Nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo, atakapokuwapo. Nilipo nami, nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo, atakapokuwapo.
Naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu ataisalimisha na uzima wa milele. Mtu akinitumikia
Anifuate, asema Bwana.
Mtu akinitumikia
Anifuate, asema Bwana.
Nilipo nami,
Nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwako, atakapokuwako. Nilipo nilipo nipo na mtumishi wangu atakapokuwako, atakapokuwa.
Kwa kweli mtu akinitumikia na anifuate nitakuwa na yeye. Haya ni maneno ya mtunzaji au mtunzi Mwalimu Mgandwe, marehemu Mwalimu Mgandwe ambaye amefanya kazi nzuri sana ikifika ni katika utunzaji wa nyimbo au utungaji wa nyimbo. Na haya pia ni maneno ambayo tukiangalia pia katika maandiko utayapata kuwa mtu akinitumikia na anifuate. Unajua vile ambavyo Mwenyezi Mungu anasema kuwa hata waacha wale ambao wanamtumikia. Na hayo ndio, au huo ndio ujumbe ambao hicho ndicho kibao ambacho siku ya leo kitatupelekea katika kuweza kuwa na tafakari ya siku ya leo, hasa katika kipindi chetu cha Morning Catechesis, tukiwa naye katekista wetu mkuu Padri George Mwaneki ambaye yuko nasi siku hii ya leo, ndiye ambaye atakuwa anatusaidia katika tafakari ya masomo au katika kutafakari ujumbe ule wa Baba Mtakatifu katika Jumapili au Dominika iliyopita. Kumbuka Dominika iliyopita tulikuwa tunasherehekea ile ambayo tunaita Mission Sunday. Mission Sunday. Tulikuwa tunasherehekea ile inaitwa Mission Sunday, au ukipenda tulikuwa tunasherehekea Jumapili ya Kitume. Hacha tusikie padri anaye pia kutuambia siku ya leo kuhusu ujumbe ule ulikuwa umetolewa na Baba Mtakatifu. Padri, good morning.
Good morning Mr.
Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele amina. Hujambo Bwana Polycarp?
Si jambo sana.
Waendelea vizuri eh?
Naendelea kamili kabisa.
Hakika wakumbushe wasikilizaji na watazamaji kwamba huwa ni furaha yetu kila siku kushirikiana nao tunapotafakari uwepo wa Mungu kwa njia ya kipekee sana katika maisha ya kila mmoja wetu.
Kabisa. Ndio hiyo padri.
Katika mahasaswa katika mneno wake, lakini kwa njia ya kipekee sana kwetu sisi tunapogawana vile vipaji ambazo Mungu amejalia watu wake hasa katika utunzi wa nyimbo. Manake asili iliyotimilifu ya nyimbo ni maandiko matakatifu.
Kabisa kabisa.
Basi tutapata yule mtakatifu Augustine wa Hippo anasema kwamba tunapo imba vizuri twasali mara mbili, sio? Lakini wakumbushe vizuri ni kwamba kuimba mara ngapi? Kusali, kuimba vipi? Vizuri.
Kuimba vizuri, si bora uimbaji, uimbaji bora.
Kuimba vizuri, sio tu kwa si bora uimbaji bora hakika.
Ndio hiyo.
Hilo linapotendeka basi tuambiwa na Mtakatifu Augustino kwamba twasali mara mbili.
Na haya basi tunaelekezwa na neno wa Mungu ambayo tumekuwa tukitafakari kwa muda wa siku kadhaa ambazo zimepita. Na basi leo, jana hiyo ilipita, na siku ya leo tuwakaribisha tuweze kutafakari pamoja na Baba Mtakatifu. Mwaliko huu wa kipekee sana kutukumbusha neno wa Mungu anatuita. Manake kuna kule kutumwa, enendeni katika ulimwengu wote mkafanya taifa yote kuwa wafuasi wangu.
Wake.
Sasa kiini cha Mkristo basi lazima kianzie pale kwamba lazima nimuelewe huyu anayenituma. Manake siendi kujihubiri mimi, bali naenda kumhubiri yeye. Basi ndio mwaliko wetu, tunaenda vipi? Manake sio lazima tukue tumeketi mahali kama nimeketi unisikilize. Kuna jinsi nyingi sana za kitume. Na ndio basi leo hii tuamkaribisha Baba Mtakatifu na ujumbe wake aliyotujalia ama kutuma kwetu sote wa Kristo tuweze kutafakari zaidi, na hivyo basi tuwe washirika wake tunapoendelea kumhubiri Kristo aliye mkombozi na mwokozi wetu.
Kabisa kabisa.
Asante, asante.
Hivi mpenzi msikilizaji, tunaingia katika awamu ya Morning Catechesis tukiwa naye katekista mkuu Padre George Mwaniki ambaye ndiye padre mkurugenzi wa Radio Maria Kenya Nairobi. Tutakuwa tunashirikiana naye katika mahojiano, vile vile pia katika majadiliano haya na mafunzo haya kupitia nambari yetu ya rafa 23405, ni nambari yetu ya SMS pale kwenye mtandao wa WhatsApp kupitia 0740566552. Vile vile pale kwenye mtandao wa Facebook tuko pale live kwenye ukurasa wetu ambao ni Radio Maria Kenya dash Nairobi. Ukienda pale utaweza kutupata na utaweza kumwona padri pale kwenye live Facebook. Padri, karibu uweze kuendelea.
Asante. Basi moja kwa moja tuanze kwa sala tunapokaribisha Roho Mtakatifu ndio azidi kutuangaza katika mioyo, ndio basi tuwe wepesi wa kufuata mwaliko huu wa Kristo na huu utume. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Mungu Baba rehema, unayetupenda, unaotamani kukaa kati yetu hasa katika neno lako, tujalie sisi ambao umetufanya familia moja katika kanisa lako, tuwe wepesi wa kuweza kukuhubiri, na punde tu neno linapoingia ndani yetu, huu moto anaowasha tusikubali uzimwe na changamoto za ulimwengu huu, mbali tukuwe karibu na wewe, hasa kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ndiyo tuweze kuwepesi vile vile wa kuelekeza na kuutuma pahali popote pale anapotutakia tuwe. Tujalie basi tuwe wepesi wa kupokea ndugu zetu katika changamoto zao, katika furaha zao, tuwe wao nao kwa karibu, ndio wanapohitaji msaada wetu kwa njia yote ile, kama vile ambavyo tunapohitaji msaada wako tunakuita na watu tunakuita tunaitikia. Unaishi na kutawala milele na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Msikilizaji mpendwa anayetutazama vile vile kupitia mitandao yetu ya kijamii, karibu sana tuendelee na tafakari yetu, mafundisho ya kidini, haswa tukielekezwa na imada ya ujumbe wake Baba Mtakatifu wa kimishoni ama the Mission Sunday, the Mission Message ya mwaka huu wa 2023, ambako hiyo jana tuliuliza, je, kauli mbiu ya mwaka huu ilikuwa ipi? Kauli mbiu ya mwaka huu ilikuwa ipi? Na kuna ambao walitutajia lakini wengine hawakututajia, na kama hukutaja basi umekaribishwa kuandika ujumbe wako. Aha, tukumbushe kauli mbiu ya mwaka huu ya Baba Mtakatifu katika hii Jumapili ya kitume ulikuwa ipi? Na basi hiyo jana tukawa na kutafakari kwa njia ya kipekee sana. Ili fungu linapoanzia pale, hawa ndugu wetu wawili, hawa wanafunzi hawa wawili wanapokuwa wakitembea na Kristo anawajongea na anawagawia maandiko, anawafunulia maandiko, na inapofika mahali basi wanapoweza kumtambua wanauliza, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu wakati alipokuwa anatufunulia maandiko? Mioyo yetu haikuwaka ndani yetu. Lakini hili tayari ni tunda ambalo waliweza kulipata, kwa sababu ni Kristo mwenyewe anayefanya mioyo yetu iweze kuwaka tunapotambua haya maandiko, kwa sababu tulisema katika Injili na Injili na Agano lote mpya kuna utimilifu fulani ambao unapatikana kuhusu agano lile la kale. Hivyo basi hawa ndugu wanashirikishwa huu utimilifu Kristo anapogawia maandiko haswa kutoka agano la kale. Sasa mioyo yao tuambiwa kwamba inawashwa, manake yale ambayo walikuwa wakiyasikia sasa ikaribu na wao, na wao moja kwa moja, manake ni Kristo ambaye ni utimilifu haya maandiko. Lakini hili halikutendeka mpaka ule wakati walipoweza kufunguka macho yao, na ni ule wakati Kristo alipoweza kumega mkate. Na ule mkate aliyoumega si kwamba ni yeye alikuwa na ule mkate, mbali ni ule wao wenyewe walimwandalia mezani, na akafanya kama kiongozi wa boma lolote lile la Kiyahudi. Akachukua ule mkate akagawanya na watu wake na washirika wake pale mezani. Basi ukawa si mkate tena wa kawaida. Lakini ile ambalo basi ningetaka tuanzie leo hii. Hiyo jana tulisema kwamba mioyo yetu inafaa kuwashwa kila wakati na uwepo wa Roho Mtakatifu anayetuelekeza, anayetufunulia, anayetushirikisha Ukristo, yani Kristo mwenyewe aliye kati yetu katika maandiko matakatifu. Lakini leo hii basi nataka niulize, hawa ndugu zetu Kule kutambua na kuitikia na kukiri kwamba mioyo yao iliwashwa kwa kujia ama kuonekana wakati mgani? Wakati wanapomtambua Kristo. Wanamtambua wakati mgani? Wakati anapomega mkate. Amega mkate wakati mgani? Wakati wao wenyewe wamkaribisha katika meza yao. Na basi ningetaka tuanzie, turejelee pale. Kumbuke kwamba basi ni lazima Kristo aruhusiwe. Ni lazima Kristo akaribishwe. Hawa ndugu, Kristo alionekana ni kana kwamba anataka kupita, lakini wakamkaribisha, njoo ukae nasi. Nachukulia kwamba ninapoelezea haya kila mmoja wetu aliweza kupata nafasi ya kusoma hili fungu. Ni Injili ya Luka sura ya 24 mstari wa 13 mpaka 35. Sijui uliposoma ulisikiaje? Na Kristo naye akaonekana kana kwamba yuwapita, lakini hawa ndugu wawili wakamkaribisha, njoo kwatu, ja ukae nasi, manake usiku umeingia. Kwa hivyo ni mwaliko wao ambao Kristo anaubariki. Ni mwaliko wao ambao Kristo anaupa hadhi mpya. Inakuwa kwamba wao ndio waliomwalika, basi wao wawe wenyeji wa Kristo. Kumbe Kristo ndiye mwenyeji mtimilifu wa hawa watu. Inakuwa basi wao kama wanadamu wanamkaribisha katika boma lao, naye kama Mungu anawakaribisha katika utukufu wake. Pale basi macho yao inapofunguka na wanamtambua. Wapendwa wa Mungu, sijui kama tunaelewana. Tafakari haya. Hawa ndugu zetu wanafikiria tu ni mbaba tu mwingine, mwanaume tu mwingine mwenzao tu ambao wanatembea na wao. Na ndio basi hata wanamgania yale matukio ambayo yametendeka. Wasijue kwamba wanayemweleza haya mambo yalitendeka katika maisha yake. Basi ingekuwa vizuri kama ungekuwa anajua, muulize, Bwana tuelezee. Hili fumbo ambalo tunalielewa tunashiriki kwa sasa, huyu aliyekufa, huyu ambaye tuwasikia alifufuka, vipi kumhusu? Lakini sio vile. Wao wanadhania tu ni mtu mwingine. Na hivyo basi kidogo wana majivuno. Sisi angaa tunajua kuhusu huyu mtu, lakini wewe waonekana umekuwa peke yako hata huelewi kuhusu huyu mtu. Lakini huyu Kristo naye tu anatulia tu. Manake wakati haujafika. Manake hataki kujisurutisha kwa wao. Angetamani mioyo yao ifunguke katika ule wakati mwafaka, haswa kulingana na ukarimu wao, nao basi aweze kuwakarimia zaidi. Na ndio basi ukarimu wao unaonekana pale ambapo wanamkaribisha katika boma lao. Wanapomkaribisha basi anageuza. Kule kumkaribisha wao kama wanadamu kunakuwa basi ni Mungu anawakaribisha wanadamu. Manake nirudie tena, basi ule mkate anapochukua, anapoumega, macho yao yanafunguka. Yaani wanainuliwa, alioza inakuwa sio tu wanadamu tena, bali ni washirika wa Mungu. Manake wanashirikishwa haya mafumbo na utukufu wake. Yaani si mkate tena, bali ni Kristo ambaye hayuko tena katika lile umbo la mkate, bali yuko katika mioyo ya hawa watu. Na punde tu anapokuwa katika mioyo ya hawa watu, tunasema kwamba ni matunda ya wao wenyewe kumkaribisha, basi pale inakuwa moja kwa moja sio wafuasi tu kwa neno, bali wanakuwa wafuasi kwa matendo. Yani sasa tunaingia katika ile ama ile nafasi ya pili katika ile wito wa Baba Mtakatifu kwamba miguu yao sasa iko katika mwendo na miguu yetu sasa ikawa katika mwendo. Manake punde tu walipomtambua ikawa tena sio wao tena tu wale wakuwa wanarudi makwao, yani Emau, kwa sababu matarajio yao yamefilisika ama yamefikia mwisho. Sasa ikawa ni mitume halisi ambao Kristo aliyejigawa kwao akawashirikisha sakramenti ya Ekaristi kama ilivyo, yani ule mkate ambaye ni Kristo yeye mwenyewe. Sasa basi hawezi vumilia hili tena, manake si lao. Mwaliko waliotumwa nendeni katika kila nchi ya ulimwengu mkuhubiri, sasa unafanyika upya ndani yao, na miguu yao basi iko katika mwendo. Wanaamka mara moja na mbio mbio tena, wache turudi Yerusalemu, manake lile ambalo tumeshirikishwa hatuwezi tulia nalo. Wapendwa wa Mungu, sijui unapotafakari haya mambo, wewe umejipata katika hii hali kwamba unapomkaribisha Kristo, anapojifunua kwako, anapokushirikisha, anapojishirikisha, anapotushirikisha ule uyeye haswa katika sakramenti ya Ekaristi, anapojigawa, tunaposherehekea ibada takatifu ya misa, je, ndani yako unapowashwashwa unahisi kwamba haya mazuri niliyoyapokea siwezi kaa nayo peke yangu? Huu maridadi ambao umekuja katika maisha yangu siwezi tulia nao tena. Nitapata wapi mtu wa kuweza kumwelezea? Nitapata wapi mtu wa kuweza kumshirikisha nami? Sijui kama ajipata katika ile hali. Baba Mtakatifu anasema hivi: though the mysticism was propelled to action. Ama ule utafakari unasukumwa sasa unakuwa ni matendo. Kule ile mioyo yao kuwashwa. Kuwashwa washwa. Na haya mambo mazuri, haya mambo tuliyatarajia, kumbe Mungu yunasi. Inakuwa sasa sio tu kumbe, mbali ni wakati sasa ni wetu. It is our turn tuhubiri.
Tushahidie kwamba hakika Kristo amefufuka, na kufufuka kwake hajafufuka ndiyo alishe watu, afundishe watu, bali amefufuka ndio aangaze tena mioyo ya watu wao, iwe ni wakati wao wa kulisha wengine kwa maneno, kwa matendo, kwa sala, kwa mali yao. Na ndio mwaliko wetu wapendwa wa Mungu, kwamba Kristo ametushirikisha hili fumbo kuu la ukombozi. Yunasi yu katika mioyo yetu, yu katika maisha yetu. Basi na sisi je, kama kwa hakika tumemkubalisha huyu Kristo awe nasi, tunakuwa wepesi wa kugawana neno wake, haswa kwa ndugu zetu katika changamoto zao. Nikasema kwamba ni njia tofauti tofauti, na hizi tutaziguzia tu kabla ya kumalizia leo, lakini langu leo la mwanzo kabisa ni kuhakikisha kwamba tumekuwa wakarimu kwake Kristo. Maanake tunakuwa hapo kwa wakarimu kwake, naye anakuwa mkarimu kwetu zaidi, anatushirikisha utume wake. Kwa sasa basi tuweze kuwa na muda mfupi, tuweze kuwa na kibao, na baadaye tuweze basi kuendelea na tafakari yetu, ambako basi tutazidi kuwakumbusha. Umekaribishwa ndugu mpendwa, andika harafa yako. Umekaribishwa kuwasiliana nasi kwa simu. Umekaribishwa kwa njia yote ile kutueleza wapi na ni lipi ambalo unalisoma kutokana na huu ujumbe na huu mwaliko wa Baba Mtakatifu. Tukimwalika ndugu yetu Polycarp aweze kutoa kibao kidogo tu kifupi, na afu tuendelee na tafakari yetu. Na vile vile tukukumbuka kwamba tunapoongea kuhusu missionary, tunakaribishwa na Radio Maria, tuweze kufana na Radio Maria katika kuendeleza ujumbe wetu huu wa Kristo mfufuka aliye kati yetu, anayetutuma sisi nasi tuweze kuhubiri wema wake huu na utume wake huu kwa wote kupitia nambari yetu ya paybill, yani 320015. Hakikisha kwamba umeweza kushirikiana nasi kupitia hiyo paybill, na ndio basi tuweze kuwashirikisha wengi katika ujumbe huu wa utume kwake Kristo. Tupe kibao tuendelee na tafakari yetu.
Asante sana Padri kwa awamu hiyo. Tunaendelea bado kusemezana na vilevile pia tunaendelea kujifunza mengi kuhusu haya ambayo Mwenyezi Mungu ametuitia kufanya, na sharti kila mmoja afahamu kuwa tumebatizwa na kutumwa. Padri, nakumbuka kuna wakati ambapo kulikuwa na hiyo moto, umebatizwa na kutumwa.
Hakika.
Sijui tukirudi nafikiri utaweza pia kugusia hiyo kwa kidogo tu. Najua haikuwa part ya mada yako au haikuwa part ya topic, lakini unaweza igusia tu kidogo tu ili tukaweze pia kutembea kwa pamoja.
Asante. Asante. Sawa sawa.
Kumbuka pia Mkristo mpenzi, umebatizwa na kutumwa katika yale mengi na yale yote ambayo umetumwa kufanya kama Mkristo. Hivyo tunasema usiache, ninajaribu kutafuta neno ila usiwache njia ipotee, kwa maana tumebatizwa na kutumwa. Hayo ndiyo maneno ambayo Baba Mtakatifu kwa wakati mmoja alitumia alipokuwa anatengeneza hii mada ya mwaka fulani ambao siukumbuki vizuri, Baptized and Sent. Na hicho ndicho kibao ambacho tutakuwa tunapata katika mapumziko yetu mafupi, alafu tena tutakuwa tunarejea naye Padri.
Kanisa la Kristo katika umisionari ulimwenguni, umebatizwa na kutumwa umisionari mwa watu wote. Ni mwezi pekee, mwezi wa umisionari, mwezi Oktoba. Umebatizwa na kutumwa umisionari mwa watu wote. Uweka umisionari wa Yesu ndani kabisa ya moyo wa kanisa.
Kutia watu wote injili ya wokovu. Umebatizwa na kutumwa uwe umisionari kwa watu wote. Kuweka umisionari wa Yesu ndani kabisa ya moyo wa kanisa, umisionari kwa watu wote.
Tunasema hearts on fire and feet on the move. Luke 24 verse 13 to 35. Huu ndio mwaliko wa Baba Mtakatifu ambapo anatualika kuweza ku set our hearts ablaze with faith and put our faith into action and serving God, missions with joy, enthusiasm and tireless dedication. Hayo yamekuwa mapumziko mafupi. Tutakuwa tunarejea kwake padri katika upande wa pili wa studio kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu cha catechesis.
Hakika Bwana Polycarp, asante sana. Asante kwa kutukumbusha kwamba mwaka wa nafikiri 2019 ujumbe ama kauli mbiu ilikuwa umebatizwa na umetumwa, Baptized and Sent. Ni ule wakati ama ule kauli mbiu ilichukuliwa vizuri sana hasa na PMC. Manake kunavyo vikundi ama umoja vikundi vya kipapa, yani Pontifical Missionary Societies, ni vya kitume vya kipapa ambavyo vipo katika ulimwengu wote. Pontifical Missionary Society, na sana sana ndio ambao huwa wanachukulia ama wanafuatilia sana mambo ya hii Mission Sunday. Na kwa njia ya kipekee katika hivi vikundi tuna kimoja ambacho ni maarufu sana, PMC. Nakumbuka huo mwaka watoto walikuwa wamechukulia hili vizuri sana, wana PMC. Kumbuka tukiambia na mwaka uliofuata ile kauli mbiu ya mwaka uliopita ya Baptize and Sent ilikuwa imeshika vizuri sana, tunachukulia kwamba zingine zitashika. Na hata hii ya Hearts on Fire and Feet on the Move naamini kwamba ni rahisi sana vile kuichukulia. Kwa hivyo ilikuwa kauli mbiu ya mwaka wa 2019 na tukaweza kuchukulia vizuri sana na tukaifuatilia sana. Na ni kwamba katika hali hii ya umishonari, hili jambo ambalo hatuwezi kuliepuka. Maanake ni huu mwaliko tulipokuwa tunakumbuka kwamba katika huu mwaka tulikuwa tunakumbushwa kwamba Kristo aliwaambia enendeni ulimwenguni wote, mkiwabatiza na kufanya wafuasi wangu. Kwa hivyo wanaobatizwa, punde tu tumesema wanaobatizwa, maanake wameshirikishwa safari ya wokovu ama fumbo la wokovu mara moja, wanakuwa mitume. Na ndio basi ile ndio ilikuwa kiini chake Baba Mtakatifu alipo anakaribisha punde tu tunapotumwa, tunaposhirikishwa Kristo na ukombozi wake kwa watu wote, basi inakuwa wajibu wetu kuweza kuhubiri. Nafikiri jana niliomba wana PMC wafuatilie, watuambie wanachanga vipi. Katika hii mada wanachangia vipi katika hii mada wanaposali sala yao ya rosari ya kimishonari, wanapokusanyika pamoja. Sitauliza vikundi vingine vya kipapa, maana najua ziko nyingi, lakini lile ambalo tumezoea sana kuwa nalo ni hili la PMC. Naamini watoto huwa wanachangamkia hili jambo na walifurahia sana sana sana. Basi tunapoendelea na tafakari yetu leo hii, tumekuwa tukisema kwamba Kristo ukarimu wake ambao hauna mwisho na hauna kifani, hawezi isha kwa vyovyote vile. Hiyo juzi tukasema kwamba Biblia ni hazina ya kipekee sana, na hii hazina ya kipekee sana hatuwezi ielewa pasipo kufunuliwa na Kristo. Hatuwezi kuelewa na kushiriki vitimilifu pasipo kuongozwa na Roho Mtakatifu. Basi hawa ndugu zetu wanaemao wameshirikishwa na Kristo mwenyewe walipofunuliwa haya maandiko, na basi mioyo yao ikawa inawashwawashwa, ikawa inawaka kwa sababu ya ule moto unaowasukuma na kufanya upya ule mwaliko wa Kristo, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili. Na basi tukasema kwamba hili hatingetendeka pasipo wao kumkaribisha Kristo, na tukasema basi lazima tuwe wakarimu kwake Kristo. Na kuwa mkarimu kwake Kristo, tunajua ni njia nyingi sana ambazo tutakapokuwa tunamaliza tutaweza kuzigusia kwa kifupi tu. Na ndio basi tukasema katika ule ukarimu wao basi Kristo akafunua macho yao, na alipofunua macho yao basi nguvu mpya ikawajia na mwaliko ukafanywa upya wa kuhubiri huyo ambaye washampokea. Yaani nguvu mpya inayotokana na Kristo. Na tukasema kwamba tena sio tafakari tena, sio tu kuwashwa katika moto, bali vile vile ni kutenda matendo. Ndio basi miguu yao ikawa basi isafarini, na sio safarini tu ya kutenda mambo yao wenyewe ama kujiimarisha yao wenyewe, mbali ni kushirikisha wengine yale ambayo wameshirikishwa na Kristo. Ndio basi ikawa ndio kauli mbiu yetu ya mwaka huu, Hearts on Fire, Feet on the Move. Mioyo inawaka nayo miguu isafarini. Safarini kwenda wapi? Kugawana na wengine habari hii njema. Manake hawangetulia tena, ilibidi tu Waamke moja kwa moja. Na wanauliza hili swali kila wakati wanapotafakari hili jambo. Walikuwa Kristo, njoo ukae nasi, manake ni usiku, giza imeingia, njoo ukae nasi. Lakini punde tu wanaposhirikishwa nguvu mpya ya Ekaristi Takatifu, mambo ya giza inaondoka. Sio tu giza ambayo inakuja wakati jua sasa limetokomea, hapana. Kunayo giza ambayo wakati mwingine inatujia wakati hatuna Kristo. Kunayo giza ambayo inatujia wakati tumetegemea nguvu zetu na uwezo wetu kama wanadamu. Kunayo nguvu inayotujia imani yetu inapopungua. Kunayo nguvu inapotujia tusipojiingiza katika maandiko matakatifu na kumuuliza Bwana, wewe uliyegawa nyakati, wakati huu tuweze kufanya nini? Hiyo ni nguvu ambayo inatujia na tunajipata tuko peke yetu. Basi tunaingua mpaka vile vile na uoga, tukifikiria kwamba tutaweza tatua changamoto zetu ama tutaweza imarisha furaha zetu na kuzihitimisha kwa uwezo na nguvu zetu. Lakini hawa ndugu zetu waliokuwa wamefanya vile, kwa sababu giza imeingia, tumetoka Yerusalemu, na hata ingawa Yerusalemu ilikuwa ya kipekee sana, tusijue kwamba haikuwa ya kipekee, ilikuwa si ya kipekee. Tusijue kwamba haikuwa tu sio ya kipekee, bali ilikuwa ni fumbo kuu ambalo limefumbuliwa, sio sisi tuliokuwa Yerusalemu, bali ulimwengu wote. Na ni jukumu letu kuweza kuhubiri huu upya ambao umepatikana kule Yerusalemu wakati huu wa Pasaka. Na ni kwamba taifa mpya limezaliwa, na hili taifa mpya lililozaliwa ni lazima tuweze kuwaalika wote kwa kuwaambia yale yaliyotukumba sisi ama ambaye yameweza kutendeka katika maisha yetu. Ni basi jambo hili la pili katika mada yetu, miguu isafarini. Isafarini kwenda wapi? Watu giza ilikuwa imeingia, woga ilikuwa imeingia, lakini sasa giza haipo tena, woga haupo tena. Turudi Yerusalemu tulikotoka. Manake walidhania kwamba kile kifo cha Kristo kusulubiwa msalabani na mambo mengine kama yale, basi huo ndio mwisho. Itakuwa tu ngano zitakapoingia katika historia. Wasitambua kwamba ndio mwanzo sasa. Na huu mwanzo sio ngano ambazo zitakuwa tukariri kuhusu ama tuwagania watu wengine, hapana. Mbali ni sisi wenyewe ambao tutakuwa kuendeleza haya mambo. Kivipi basi? Wanarudi Yerusalemu, wanaendelea kuelezea wenzao yale ambayo yametokea. Hawezi tulia tena. Ndugu mpendwa, unaposoma neno wa Mungu, unaposhiriki Ekaristi Takatifu, je, unapata hii nguvu mpya? Unapata huu mwaliko mpya? Unafaa kupata. Basi mimi na wewe tujiongea Ekaristi katika njia ambayo ni stahilifu. Baba Mtakatifu of Sweet Memories, Pope Benedict XVI anasema hivi: hatuwezi weka ndani yetu ule upendo tunaopata katika kusherehekea Ekaristi, kwa sababu kulingana na vile ilivyo tumeshirikishwa ama imefunuliwa kwetu, ama tumeelezewa, kama vile tulisema ni mawasiliano ya Mungu kwa kila mmoja. Lile ambalo ulimwengu unahitaji ni upendo wa Mungu na kumuona Kristu ndio waweze kumwamini. Kwa hii sababu basi, Ekaristi tu sio asili, sio kiini tu na hitimisho la maisha ya kanisa, mbali ndiyo kiini na hitimisho ya utume ama cha utume. Wapendwa wa Mungu, nasema katika masomo yetu ya dini kwamba Ekaristi ndiyo kiini, ndiyo hitimisho ya kanisa. Sawa, lakini tukumbuke kwamba kanisa lina haya mambo ya utume ndani yake. Manake lazima liendeleze huyu Kristo ambaye alimpokea, huyu Kristo ambaye ndiye kiongozi wake, ni Kristo ambaye anajigawa kila wakati, ni Kristo ambaye anahubiri ukombozi, anashirikisha watu ukombozi kila wakati. Na ni nani atakayefikisha ama atakayefikisha hili jambo? Ni mimi na wewe. Lakini basi lazima miguu yetu iwe safarini. Baada ya mioto yetu kuwaka na kuwashawashwa na kupokea huyu Kristo katika maandiko matakatifu na kumpokea katika na kufunuliwa macho yetu katika Ekaristi, basi lazima tukubali miguu yetu iwe safarini, tuweze kugawana haya, tushirikishe wote haya makuu ambayo Mungu ametujalia. Na hili jambo tuambia kwamba na Baba Mtakatifu Benedict, kuna haraka ya kipekee. The urgency of the church missionary activity naturally calls for an ever closer missionary cooperation of the part of her members at all level. Kuna haraka fulani. Lazima tuwe na mbio, maanake muda haunasi, hatuwezi gawia wakati. Kwa hivyo tualikwa kwa njia ya kipekee sana tuweze kuwa wepesi wa kuendeleza utume wa kanisa na kuendeleza basi utume wa kanisa. Kama hawa ndugu wawili wanapomtambua Kristo, wanapomwona Kristo, basi wanapotambua kwamba ni yeye aliye kati yao, basi wanaporudi kule Sasa maisha yao si yao tena. Ndio nikasema ule uoga kwamba ni giza imeingia, basi tuingie pale tupumzike. Mkristo hana nafasi ile ya kupumzika. Tunapoongea kuhusu utume, hauna hiyo nafasi, hatuna hiyo starehe. Lazima tuweze kuwa wepesi wa kumhubiri huyu Kristo kadri ya vile ambavyo tumempokea, kadri ya vile ambavyo amejigawa kwetu. Na hivi inakuwa aje, wapendwa wa Mungu? Tunamgawa kwa njia kadhaa kadhaa. Manake huu upendo wa Kristo ndani yetu unatuita kwake. Aha. Unafanya upya upendo kwetu sisi na kwa wenzetu, kwa maandiko matakatifu, kwa kanisa lake. Na kama twapenda basi twajihisi bali tuna nguvu mpya, yani tungari babaru, we are young, we have a lot of potency. Tuna uwezo mwingi sana wa kushiriki katika wito huu wake Kristo ambaye alikufa kwa ajili yetu akafufuka, na sasa yuatembea nasi anapotushirikisha haya mambo. Na ni vipi ambavyo tushirikisha? Anatushirikisha kwa kufanya upya zile shughuli zetu za kila siku, anazipa uwezo mpya pale tunapomshirikisha yeye. Basi zinatuletea furaha, furaha ambayo haitimiliki na sisi wenyewe, bali inatimilika tu punde tu tunapogawana yale matunda, yale mazao ya zile shughuli zetu na ndugu zetu katika mahitaji yao, haswa mahitaji ya kiroho mwanzo, lakini vile vile mahitaji ya kiwanadamu. Manake huyu Kristo alishirikiana na hawa watu katika hali yao ya kiwanadamu, na ndio basi alikaa na wao mezani. Aha, sawa. Maneno na Injili aliwagawiwa sawa, lakini ule wakati hawakuweza kuelewa vitimilifu mpaka wakati aliposhirikiana kama wanadamu, alipokaa na wao mezani. Na ndio basi mwaliko wangu sasa, ninapoongezea katika mwaliko huo wa mtakatifu kuhusu mioyo yetu inapowashwa, basi miguu yetu iwe mepesi ya kuhubiri Injili, basi ni tuwe wepesi basi kwa matendo. Na nikasema hili, tunapotafakari uwepo wa Kristo katika maisha ya kila mmoja wetu, vile vile katika matendo yetu basi tuwe mitume, yani tuwe wepesi wa kugawana tulivyo navyo, tugawana nyakati zetu na kanisa. Vipi hivi? Wakati unapohitajika kwa sababu ya kushirikiana katika vikundi vyetu vya kanisa, basi tuwepo. Wakati unapotakiwa kushirikiana katika sala, kwa mfano kama wakati huu tunapoendelea na huu mwito wa sinodi, ambao tutakumbuka kauli tulionayo ni communion, participation na mission, ushirika, communion, umoja, ushirika na utume. Basi hii kauli mbiu ipo tena katika umishonari. Maana yake tunasikia kwamba twashirika, lazima kuwe na umoja, lazima kuwe na ushirika na lazima kuwe na utume. Hii kauli mbiu bado ipo ya sinodi. Maana yake sinodi si kama ile tunasema na tunazihitaji ule ambao tunaletewa maswali tunaulizwa kuhusu tu ali sijui ni nini na nini kinabadilika. Hata ingawa yale tuliyafanya, ndugu wapendwa, ni ya muhimu sawa, lakini ile ambalo ni la muhimu sana katika sinodi ni kuulizana ni vipi ambavyo tunaweza kuimarisha huyu Kristo aliye kati yetu na angetaka tuzidi kumhubiri. Ni wapi kuna giza katika maisha ya kanisa? Na ni wapi ambapo basi tunatakiwa kuongezea nguvu zaidi? Na ni kwa njia ipi huyu Kristo yu kati yetu na wakati mwingine hatumuoni? Na ni njia zipi ambazo tunaweza kumhubiri huyu Kristo kwetu sisi wenyewe na kwa ulimwengu wote? Sio tu kwa kuyajibu maswali kana kwamba kuna katiba ambayo tunataka igeuzwe. Hapana. Kristo mtu wale wa kugeuza katiba ni Kristo, ila kubadilisha jinsia ni Kristo anapokuja kwetu na kutuambia tusiongee tena kuhusu mfuka tu, bali tuishi kama huyu mfufuka. Huu ndio muhimu wa sinodi, wapendwa wa Mungu. Na ndio basi tuseme hivi tunapohitimisha, miguu yetu kuwa safarini sio tu kutembea na kurudi Yerusalemu. Hapana. Miguu yetu kuwa miepesi katika utume, mwanzo kabisa tukasema ni kumkaribisha Kristo. Na tunapomkaribisha Kristo haji na mkate wake, bali ni sisi tunampa mkate. Manake ni mali tuliyo nayo sisi kama Wakristo, tunatambua kwamba ipo kwa ajili ya mahitaji yetu ya kiwanadamu, lakini vile vile ipo nasi kwa ajili ya utume wa kiinjili. Na ndio basi kama Jumapili iliyopita katika kanisa zetu tulikuwa na mchango wa pili ambao huu mchango unaletwa kwa pamoja katika ulimwengu wote. Hatimaye basi unaweza kugawanywa katika vikundi vile tumesema vya kitume, vya kipapa, kulingana na mahitaji ya mahali tofauti tofauti. Na vile vile hili haliishi, maana yake tunakumbuka huu mwezi wote wa 10 huwa ni wa kimishonari, ni mwezi wa kipekee sana wa kimishonari wa utume. Bali twaalikwa na Radio Maria ya kualika kwa njia kipekee sana, uwe mshirika wetu wa kimishonari, uwe mshirika wetu wa utume, ambako basi unapotafakari, uliza kila wakati unaposikiliza redio ya mama, unapowashwa ndani yetu na kusema kipindi fulani ningetamani kiendelee. Aha. Mgeni fulani ningetamani aendelee kutuelimisha. Je, Unagawa mkate wako, mnamkaribisha kwa njia kutuma mkate wako, hasa kupitia kwa ile paybill yetu 320015. Ndio huu mkate unapomegwa, basi injili ya Kristo na ujumbe wa Kristo kupitia kwa redio ya mama uendelee. Jambo la pili basi ni ile, hawa ndugu zetu wakawa wanarudi kule, wanarudi kwa wenzao, hawakutosheka. Wewe ndugu yetu, unaposikia hii taarifa njema, unapo labda furahishwa kwa njia moja au nyingine na redio ya mama, je, unamkaribisha mwenzako kumpigia simu, kumwandikia ujumbe, kumwambia karibu tuweze kusafiri pamoja katika redio ya mama, karibu tuweze kuchanga pamoja katika redio ya mama ndio tuweze kuendeleza taarifa hii njema. Basi tualikwa vile. Ndio basi wapendwa wa Mungu, huu ndio umishoni wetu. Manake kwetu kama Radio Maria, hapo ndipo ama hiyo ndio njia ile pekee tunaweza shirikiana na Baba Mtakatifu na kanisa yote kuhubiri umishonari, yani utume. Tunapoihubiri injili ya Kristo, tunapowakaribisha wengine wote, kila mmoja kuchukua nafasi yake ya kipekee sana kufanya upya uwepo wa Kristo katika maisha yetu. Basi miguu yetu isisite, isikwame hata siku moja. Tembea haraka, kimbia, mwambie mwenzako kuhusu injili ya Kristo, mwambie mwenzako kwamba Kristo mfufuka yunasi na hayuko nasi tu katika maandiko, yunasi katika Ekaristi, yunasi katika umoja wetu. Manake hawa waliotembea na kurudi kule hawakuhitaji tena kugawa mkate tena, bali maneno yaliyotoka katika vinywa vyao basi inakuwa ni hakikisho, manake hata wenyewe walikuwa wamesikia kutoka kwa wengine. Sasa kunakuwa na ule uwiano kwamba tuliambiwa, na so wanasema sisi hatukuambiwa. Alikuwa nasi, hakuwa tu nasi, alitumegea mkate. Hakutumegea tu mkate, alitumegea neno wake, ama alitufundisha neno wake. Je, mpendo wa Mungu, ungetamani tuendelee na hizi taarifa katika redio ya mama? Basi kuwa mshirika wetu wa karibu, tutakukaribisha kama tunavyokaribisha kila wakati, ndio tuweze kuendeleza injili ya Kristo. Miguu yetu iwe katika mwendo tunapokimbia mahali kwingi kadri utakavyoweza kututuma, na ndio tuweze kuendelea. Kwa sasa, ndugu wapendwa, tunaweza kuwakaribisha tuweze kuchangia mada hii ya leo kwa ujumbe ana kwa simu kadri ya vile tutakavyoweza kuelekezwa na ndugu yetu Polycarp, ambaye basi ndiye mwelekezi wetu wa leo. Asante sana ndugu Polycarp, na asante sana wasikilizaji na watazamaji wa Radio Maria Nairobi.
Asante sana Padri. Hapo awali tulikuwa tumekwisha waarifu kuhusu nambari zetu za harafa, lakini nitarudia tena. Nambari zetu za harafa ni 23405 23405. Weza na kumbuka pia ukitumia ile nambari yetu ya harafa ni bure bilashi, utozi ada yoyote. Vile vile pale kwenye mtandao wa WhatsApp 0705566552. Naona kuna Ave Maria Polycarp na Father, niko hapa Thika na elimika tu. Huyu ni Njeri Jeff. Radio Maria, hello. Mwanamke mwenye alienda kumtembelea Maria hutufundisha tuwe watu wa misionari. Ni Peter Munio from Kiamoria. I'm requesting song Moyo, ni kutoka Kiamoria. Sawa. Kwenye mtandao wa WhatsApp ndiko ninaona kuna jumbe. Agnes Nzula anasema good morning Mwongela, salimia father, nimekaa chini nichukue notes zake. Huyu ni Agnes Nzula. Padri, umepokea salamu?
Nimepokea salamu, asante Agnes, na kila la heri.
Aya.
Mwambie vile vile ameruhusiwa kuuliza jibu, kuuliza swali, sio tu kupokea ama kuandika, kuna kiri tu.
Kabisa kabisa.
Hakika.
Ave Maria Paul, welcome father for today's program. Huyu ni Jeremy wa Dandora.
Asante da Jeremy.
Good morning. I thank Almighty God for giving me another day, Friday. I'm also happy because I started the day with homily, Holy Mass early morning, and now Father is feeding me with catechesis. Mungu abariki Radio Maria. Thank you so much.
Amina.
Huyu anaitwa vipi? Huyu ni Joseph kutoka Ruai. Thank you so much, Joseph.
Asante Yosef.
Tumsifu Yesu Kristo. Ni British kutoka St. Monica Kitengela, anasema yuko tuned in. Aha, kwenye upande wa Facebook kabla tuweze kurudi, kwenye upande wa Facebook pia najua kuna wale ambao wanatutazama pale live. Kwenye upande wa Facebook wanasema vipi? Kwenye upande wa Facebook tunaye kidogo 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 kidogo. Aha, kwenye upande wa Facebook tunaye Teresa Kemunto anasema morning Father George from Murang'a, tuned in and listening.
Asante Teresa.
Benjamin Nyawira anasema following, mafundisho mazuri kweli kweli. And then we have Benjamin Nyawira anasema niko ndani. OTJ Otieno anasema following from Nandi. Huyu ni Jeremy wa Dandora. Thank you so much Jere. Hey, Jere, siku hizi uko Nandi eh? That's very nice. Pamoja na huyu anajiita aje Benjamin Nyawira, nishapata ujumbe wako. Lazarus Mutunga anasema good morning Reverend Father. Very good teachings. I love the program. Asante sana.
Asante ndugu yetu.
Kaudensia Anyenga anasema following from Rongai, mafundisho mazuri. Thank you so much. Alafu tunaye Rafael Mbiti anasema following alive from Ngara.
Asante Rafael.
Aha, Monica Chola anasema following from Thika. Ako Thika yule Monica Chola, mshabiki wetu.
Asante, asante Monica.
Rosetta Kirui anasema asante baba kwa mafunzo, najiunga kwenye darasa.
Karibu sana, karibu sana.
Aha. Pamoja na wengine wengi ambao wameweza kutuma jumbe zao, tutaweza kuwa tukirudi baada ya mapumziko mafupi, tutakuwa tunarudi kuweza kusoma jumbe hizo. Vile vile kumbuka laini zetu za simu zimefunguliwa 011 000 2009 011 000 2009. Hivi tuweze kupata hichi kibao ambacho kitaweza kutupa mapumziko mafupi, alafu tutakapokuwa tukirejea tutakuwa tunaingia katika awamu ya kutamatisha kipindi chetu.
Mimi nimewachagua ninyi duniani. Mimi nimewachagua ninyi duniani. Yesu alisema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Mimi nimewachagua ninyi duniani. Mimi nimewachagua ninyi duniani. Nami nimewaweka mwende kuzaa matunda, na matunda yenu yadumu, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Mimi nimewachagua ninyi duniani. Mimi nimewachagua ninyi duniani.
Yenu yadumu, yadumu, haleluya. Karibu sana mpenzi msikilizaji, tunapoendelea na awamu yetu ya mwisho ya Morning Catechesis, na kidogo tu nirudi hapo hapo awali katika awamu yetu ya pili. Kuna jambo ambalo padri ameweza kusisitiza sana, swala la Ekaristi Takatifu, na hili ninatumai litagusa mtu litagusa yule ambaye labda kwa njia moja au nyingine amejiwekea vizuizi vya kutojongea ile meza ya Ekaristi Takatifu. Tunaalikwa sisi sote, kwa maana we are all missionaries, we all called missionaries. Ndio maana Tuliambiwa feet on fire, hearts on fire, feet on the move, kuwa tumeitwa sisi wote kuenda kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu, na tunahitaji nguvu za safari hii, kwa maana safari hii ya kitume, au rather the journey of mission is not easy. Na unajua chakula ambacho Bwana wetu Yesu Kristo alituachia, chakula ambacho kinatupa nguvu ni chakula ambacho ni meza ya Ekaristi ambayo wanatuandalia kila siku katika meza ya Ekaristi au katika maadhimisho ya misa. Ninaweza kupata baadhi ya jumbe hapa. Nina jumbe mbili hapa ningependa kuzisoma, alafu tuende kwa padri kwa ajili ya kutamatisha. Naona muda kidogo unatupeleka mbio mbio. Polycarp na Father, tumsifu Yesu Kristo na wana Maria wote milele amina. Asanteni sana, mimi nafurahia na redio, mnanijenga sana kimani. Redio ya mama hoye. Huyu ni Flora Walimuru.
Asante Flora.
Morning Father, I'm CJPD Muhindi, CJPD ya Justice and Peace, from there St. Peter Clever, tuning in radio ya mama.
Asante ndugu yetu eh?
Okay, labda pale kwenye mtandao wa Facebook kuna huyu ana maoni yake, acha tusikie anasema vipi. Huyu anajiita vipi? Anajiita Benjamin Sambaya, anasema niko ndani. Rachel Gitau anasema good morning padri,
Good morning Rachel and Benjamin. Asante.
na anasema wanatusikiza sawasawa.
Washukuru.
Tuned in as usual. Salimia sana Father George.
Nimepokea salamu zako.
Kabisa kabisa kabisa.
Asante.
Baadhi anaona pia kuna jumbe ingine. Huyu ni Rosetta Kirui anasema asante kwa mafunzo yako vizuri, anatujenga. Kunaye huyu anasema okay. Rosalia akaja anasema niko ndani ya mitambo. Mwenyezi Mungu akubariki padri pamoja na Polycarp.
Amina.
Aha. Aha. Okay, sawa sawa padri, tunaweza kupa muda kidogo kwa ajili ya maneno ya kutamatisha.
Hakika ni kweli, upendo wa Mungu huwa ni furaha yetu kila wakati tunapokusanyika tena hapa katika redio ya Mama na kutafakari kwa njia tofauti tofauti mafundisho ya Mama Kanisa. Maanake ni katika njia hii tunapojiingiza vitimilifu katika huu mwili wa Kristo mkombozi wetu, yani kanisa lake. Na huwa nawaambia kila wakati, basi una swali ama una kitu ambacho ungetaka tuweze kuelezea, elezea. Kwa mfano sasa kuna mtu ambaye aliomba tuweze kufundisha jinsia ile tunaita kusali na maandiko, Lectio Divina. Ili ni jambo ambalo tutatilia mkazo, tutaweza kufundisha wakati wake. Kwa hivyo endelea tu kutegea redio ya Mama, haya yatatujia. Lakini kwa sasa basi tunapohitimisha, niwakumbushe kwamba leo na jana tumekuwa tukitafakari kuhusu ujumbe wa Mtakatifu. Mtu anauliza, mbona Father unatuambia leo ujumbe wa Mtakatifu ili hali Mission Sunday ilikuwa Jumapili? Hapana. Sasa ile ilikuwa tu ile tumetegewa kama taifa ama kama watu wa Mungu kwa mkusanyiko wetu pamoja tuweze kusherehekea hivyo, ndio tuweze kuwa na mchango wa pili. Aha, ule ambao tulisema kwamba unaenda kwa zile shirika, yale mashirika ya kipapa ulimwenguni kote. Lakini huu mwezi wa 10 kwa njia ya kipekee sana umetengwa kwa huo hiyo mada, yani ya utume. Na sio huu tu huu wakati. Utashangaa sana kutambua kwamba huu ujumbe ulitolewa labda mwanzo wa mwaka. Maanake tunatakiwa tutafakari haya mwaka wote kuhusu utume, tuweze kushiriki kwa njia timilifu katika huu mwezi. Lakini mambo ya utume, ndugu zangu, kama tulivyosema, si hapo hata kabla ya kanisa yenyewe kuanzia mpangilio iliyo nao ama utaratibu ulio nao, utume ama mwaliko wa utume upo. Basi tuweze kusisitiza hili kwamba lazima tukaribie ama tubaki karibu na Kristo. Lakini tunaweza tu kubaki karibu na Kristo iwapo tutamkaribisha kama hawa ndugu wawili. Maanake he doesn't force himself on us. Hatusurutishi kukaa nasi. Tumkaribishe Kristo, maanake yupo karibu. Tumkaribishe aweze kutugawia maandiko, aweze kutugawia ama kutumegea Ekaristi. Na anapotumegea kushirikisha katika Ekaristi, sakramenti takatifu ya Ekaristi, ni vizuri basi tuwe na wakati wa kipekee sana tunaposhiriki mambo yale ambayo inaweza kufungua macho yetu. Ni pale tunapotafakari kuhusu Ekaristi katika kuabudu Ekaristi, aya sala ya kila siku, kuabudu Ekaristi na kuwa na wakati kimya wa kumsikiliza Kristo, yule ambaye aliongea mambo ya Lectio Divina. Basi hili jambo tunaweza kuliguzia sana, ukimya tunapotafakari na kusikiliza kwa undani. Na ndio basi tunapokaa, kunapokuwa na huu wakati, the sacrament, the blessed sacrament inakuwa companion wetu, maana yake ni Kristo mwenyewe. Inakuwa basi hatumuoni tena kwa mkate, mbali tunamuhisi katika mioyo yetu, anapoitia katika moyo, anapotia mioyo yetu katika moyo, na anapotia mioyo yetu hii, basi hamna ugumu wowote ule ambao utatuzuia kushirikiana, kuendeleza na kuihubiri Injili. Magumu ya maisha ni sawa yatakuwepo, lakini uhubiri wa Injili utaendelea. Maana kila mtu anayo haki ya kumpokea Kristo katika neno wake, na hii haki basi iliyo haki ya mwingine ya kupokea Kristo katika neno wake inakuwa jukumu yangu mimi na wewe kumhubiri huyu Kristo. Je, tuwepesi wa kumhubiri huyu Kristo?
Basi tumwambie ama tumuombe, kaa nasi Bwana. Tunapomwomba kaa nasi, hakika atakaa nasi. Na ndio basi tunapohitimisha somo la leo ama fundisho la leo, basi nawakaribisha kila siku unapoanza siku yako, ambia Bwana kaa nasi Bwana. Unapokamilisha siku yako, ambia Bwana kaa nasi Bwana, na hakika atakaa nasi, na atakapokaa nasi ule moto basi utabaki kwa unawaka mioyoni mwetu, na kwa kuwaka basi kutakuwa nguvu yetu mpya ya kuweza kumhubiri na kugawana na ndugu zetu kwa matendo yetu, kwa mali na hali, ndiyo injili iendelee. Asanteni sana, Mungu awabariki, awaneemeshe. Tubakie hapa. Mimi wenu Father George, mwalimu mkuu wa dini katika redio ya Mama. Asanteni sana. Tunasali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Amina.
Amina.
Kaa nasi e Bwana, tunapoanzia siku, unapoangaza mioyo yetu katika neno wako kupitia kwa Radio Maria. Kaa nasi e Bwana. Tunapoendelea na safari zetu, tunapoanza jukumu yetu kama wanadamu, tunafanya kazi kule tulikoajiliwa katika biashara zetu, Bwana kaa nasi, ndiyo tuweze kuona faida itakayotufaa kukaribia zaidi. Kaa nasi e Bwana, kaa nasi tunaposhirikiana katika kuhubiri Injili na taarifa hii njema, kugawana mali yetu. Kaa nasi e Bwana. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Mtu akinitumikia, mtu akinitumikia, Nilipo mimi ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo, atakapokuwapo. Nilipo mimi ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo, atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu, atamuheshimu. Mtu akinitumikia,